Naona kuna watoto wangu hapa wanafunzi. Mnasoma shule gani? Shule ya msingi nani? Chitunda, Igunga. Hebu njoo wewe uje uniambie mmoja. Haya, kimbia hapa. Haya, chukua hiyo maiki. Mnasoma shule gani na mna shida gani?
Likunja Sekondari.
Likunja, mna shida gani Likunja Sekondari?
Naitwa Shakila Hassan Garawa. Tuna shida maji, umeme, viti, maabara inabidi itengenezwe.
Mkurugenzi wa wilaya yuko hapa? Mkurugenzi wa wilaya hii hayupo? Mheshimiwa DC, hebu nieleze hizi changamoto za wanafunzi hawa zinashughulikiwaje?
Mheshimiwa Rais, kwenye habari ya madawati naomba niahidi mimi mwenyewe nitaleta madawati 100 kesho asubuhi.
Unayo hayo madawati 100?
Yapo kwa fundi pale Mheshimiwa Rais. Nikuchukuliwa nitaleta Mheshimiwa Rais kabla hujaondoka.
Utaleta 100 kesho. Na ole wako usiyalete Mheshimiwa DC.
Nitaleta.
Nakuuliza tena, madawati yatakuja kesho?
Mheshimiwa Rais, na kuhakikishia yapo kwa fundi, ni kuyachukua na kuyaleta, nitaleta.
Yatakuja saa ngapi kesho?
Mheshimiwa Rais, mpaka inapofika saa 6 madawati yatakuwa yamefika shuleni.
Saa 6 yatakuja madawati. Na ole wako yasifike madawati hiyo saa 6. Haya, kitu gani kingine?
Mheshimiwa Rais, swala la umeme tayari tulifanya mkutano hapo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukawa tumewaagiza wenzetu wa TANESCO waweze kupeleka nguzo. Shule yenyewe ina kama mita 100 kutoka barabarani. Kwa hiyo watu wa TANESCO wakasema kwenye awamu ya pili ya ujazilizi umeme utapelekwa pale.
TANESCO wako hapa? Ngoja tuyamalize malize hapa. Mtu wa TANESCO njoo hapa. Zege hailali. Haya, nieleze hizo mita 100 mtaziweka lini kupeleka umeme kwenye shule ya Makunja ili wajikunje vizuri kusoma? Taja jina lako na unieleze kuhusu hizo nguzo za umeme.
Naitwa Felistan Makota, mimi ni meneja wa mkoa wa TANESCO Lindi. Na ahidi ndani ya wiki moja Mheshimiwa Rais tutakuwa tumekamilisha kazi.
Mtakuwa mmepeleka umeme pale.
Ndiyo Mheshimiwa Rais.
Wiring mmeshafanya ninyi shule pale? Haya, wiki moja.
Ndiyo Mheshimiwa Rais.
Leo ni juma ngapi? Leo Jumanne. Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu zimeshafika 7. Kwa hiyo Jumanne nguzo zitakuwa zimefika pale kwenye mita 100.
Sawa kabisa Mheshimiwa Rais.
Sawa Makota.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Na we Makota si ni mwenyeji wa huku Lindi?
Ndiyo Mheshimiwa Rais.
Sasa Makota unaacha kuwaletea umeme vijana hawa Jumanne, si ndio?
Nimeahidi hivyo Mheshimiwa Rais.
Jumanne.
Ndiyo ni Mheshimiwa Rais.
Jamani, amesema juma ngapi? Wanafunzi, amesema juma ngapi? Haya, lingine wanasema wanataka madarasa yao na maabara yao. Na mimi goja niwachangia hao. Mimi namaliza leo hapa hapa nawachangia milioni 5. Nawachangia milioni 5 mkajenge hayo madawati, madarasa na yale mwalimu mkuu yuko hapa. Kuna OCD hapa. OCS wa hapa yuko wapi? Basi wewe DC sogea hapa. Njoo hapa mama. Diwani wa hapa yuko wapi? Ni wa CCM. Hebu njoo hapa. CCM oye. Hapa mambo mkunja ni mkunjiko kweli. Natoa hii shilingi milioni 5. Mkaangalie changamoto za wanafunzi pale, kama ni darasa, kama ni maabara, kama ni nini. Nimetoa hii ili kuwapunguzia michango wazazi. Na nimetoa hii Kwa niaba ya wenzangu wote, mawaziri, wakuu wa mikoa na watendaji, hii hapa mama. Makunja oye! Mkahakikisha zisiibiwe na mkazitumie vizuri. Usije ukampelekea mme wako. Una mme, si ndio? Asije akazigusa, kwa sababu zikipotea au ukazila na wewe unaliwa kwa kufungwa gerezani. Naomba mkalisimamie hili. Ndugu zangu, ninawapenda sana wanafunzi oye. Sasa wanafunzi mkasome, mkashinde. Swala la maji nimeshazungumza, waziri atakwenda kulielezea huko. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ninawapenda. Nitakuja tena siku nyingine. Asante sana. Makunja oye! Makunja oye! Makunja oye! Makunja safi! Diwani safi! Mbunge safi! Tanzania safi! Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana.